Na si hatuwezi kuleta ramforo kwa sababu tunajikubali, tunajiamini, nikiwa pamoja na MC wangu hapa Jigamani Simba.
Yo yo yo, it's your boy Bama Bangwa boy from R Town. Leo tukiwa kwenye kile kipindi chetu pendwa cha mtaa kwa mtaa ndani ya Chris TV. Wewe ambao unatufuatilia kwenye channel yetu hii ya Chris TV, usisahau kusubscribe, comment, share, wala like mzee, usisahau hicho kitu, utakuwa umekosea sana. Na leo tupo kwenye shughuli zetu zile za competition Axe Wasafi final tarehe 3 mwezi huu wa 8. We ni nani usifiki? Leo tumeanguka madensa fulani The Chocolate kwenye pande zao wakiwa ndani ya repetition. Tuwaulize vipi, mmejipangaje na final? Maana tunasikia kuna madensa, kuna maramforo, kuna nini. Na nyinyi mmejipangaje? Mwenye macho wagawa mbili tazama mzee. Twende na muda sasa. Ya kama nilivyowaambia, Chris TV waga hatupoi kila oya mzee, mambo vipi? Uko sawa? Ibani mzee, The Chocolate ndio nyinyi.
Ya si ndo The Chocolate.
Naona mmejipanga kamili gado mzee.
Tumejipanga vya kutosha yani.
Kwa mnaiambia nini finali tarehe 3?
Yaani sisi tunaiambia fainali kabisa, ambaye hajajiandaa ajiandae vya kutosha. Ya The Chocolate tumejiandaa vya kutosha. Yaani hakuna mshamba wowote atakaye kuja kuingia kwenye hili battle la fainali siku ya tarehe 3. Unaona?
Ya mimi nasikia kwamba kuna makundi mengine yameita Ramforo, nyinyi hamjaleta.
Hapana, si hatuwezi kuleta ramforo kwa sababu tunajikubali, tunajiamini, nikiwa pamoja na MC wangu hapa Jigamani Simba. Unaona? Kuna ambao walioleta sasa maramforo waliotoka Tanzania, waliotoka Bujumbura. Hao ndio ambao mimi nao wataka hiyo siku ya fainali tarehe 3 tawapiga mwaka huu. Sionei huruma mshamba wote ule big.
Ya kuna Ramforo moja ambao umezungumzia kutoka Tanzania. Jana tulikuwa kwenye interview kasema kwamba mwaka jana uliwaambia utawapaka mafuta, si ndio hivyo? Vipi kuhusiana na hii final sasa?
Mwaka leo siwapaki mafuta. Mwaka leo naenda kuwafundisha nini maana ya mziki.
MC kama MC, mambo vipi?
Mambo safi.
Wewe umejipanga?
Safi.
Kupiga kupiga.
Ni kupiga.
Piga mna kupiga.
Naua.
Kwa hiyo unawaambia nini hao madensa ambao wamekuja hapa?
Kusema kweli wajipange na siwajua waliokuja.
Kuna densa mmoja anaitwa K.
Simfahamu.
Arobauzi.
Simfahamu kusema ukweli.
Wewe unamjua K?
Ya namjua.
Ulimwahidi kama utampaka mafuta vipi?
Mwaka juzi bana tulipakana wote.
Kwanza mwaka juzi ulitoka wangapi?
Mwaka juzi mimi nilitoka wa 4.
Yeye akatoka Kwa hiyo sasa hii demi final wewe ulitoka wangapi?
wa kwanza.
Kwa sababu vile unataka kuwafundisha mziki.
Hatujui kwa kifupi.
Wewe mnaenda kucheza mjui mmetoka wangapi, lakini naamini kwamba lazima namba moja muinasi.
Kama kawaida yetu lazima wa kwanza tutoke The Chocolate.
Mauhakika.
Kwa hiyo kama kawaida kulambisha mzee.
Kwa nini unaanza kuuliza?
Ya, lazima tuwalambi.
Hamna cha kuuliza.
Hakuna kuuliza.
Tusubiri tarehe 3.
Subiri tarehe 3, mauaji ni pale pale.
Ya, hii ni The Chocolate, wazee wa kulambisha, nakwambia wao hawamjui K wala hawamjui nani. Tarehe 3 nyie jiandaeni la stari. Wao wanajikubali, wanachukua namba 1. Sijui kwa sababu kila mtu ana mfumo wako wa kucheza mzee. Na mimi hapa mtangazaji wenu ni Bad Mabango, mwili mdogo sound ya bufa. Bila kumsahau Mr SS akiwa nyuma ya kamera na The Golden. Tuseme enjoy na Chris TV.
Enjoy na Chris.
Joy na.